Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini ma.
Tunapoweka mwili wa ndugu yetu Festo hapa, ambayo ndio safari yake ya mwisho, tujitahidi kuishi maisha ya nuru. Maisha ya nuru ni maisha ya utauwa. Unajua, ukiwa hivi mwilini huwezi kujua kama uko ulimwengu mwingine unaishi. Uko ulimwengu wa roho ambao ni halisi, na kama ulimwengu wa roho ni halisi, lazima uchague kwamba unakaa katika ulimwengu upi. Maana kuna ulimwengu wa nuru na kuna ulimwengu wa giza. Na ulimwengu wa giza ni wale wote wanaotenda mabaya, wale wote wanaochagua fungu la kuishi maisha ya dhambi. Hapa tuelezane ukweli, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachopanda. Tunapoongea habari za Ukristo, sisi tunaamini kuokoka, tunaamini kutubu dhambi. Hakuna mtu anayeweza kwenda mbinguni kwa sababu ya kanisa analosali. Hakuna. Tuelezane, makanisa yote, liwe la kwanza liwe la mwisho, yanasajiliwa Wizara ya Mambo ya nini? Ya Ndani. Naomba tufafanuliane vizuri. Kila kanisa, liwe la kwanza liwe la mwisho, liwe litakalokuja, linasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, na wanaosajili ni serikali. Wana uwezo wa kulifuta, wana uwezo wa kusema liendelee, lakini habari za kwenda mbinguni hakuna dhehebu litakupeleka, hakuna askofu atakupeleka, hakuna ibada nzuri yenye utaratibu itakupeleka. Lazima muamini Yesu. Yesu anakuja duniani anasema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote anayekuja ndani yangu hawezi kwenda gizani kamwe. Yesu anakuja anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Unaweza kaniambia mchungaji, labda mimi siamini Ukristo, mimi nashirikiana na mashehe. Amen. Nimehubiri sana Zanzibar, nimehubiri sana Mombasa, Malindi, kote huko ndani. Ukiwauliza Yesu ni nani, wanamuita Yesu ni nabii, na wanasema huyu ndiye atakayekuja kuhukumu nini ulimwengu. Hata vitabu vyote vinamtambua huyu kama nabii aliyetoka mbinguni. Swali liko hivi, ndani yako anaishi nani? Ndani yako anaishi nani? Huwezi kuwa mlevi wa kawaida, huwezi kuwa mchawi wa kawaida eti kwa sababu naimba kwaya utaenda mbinguni. Biblia imeeleza wazi kabisa, wazinzi, washerati, waizi, wote wanaotenda mambo kama hayo, mahali kwao ni ziwa la nini jamani? La moto. Kwa sisi hatuwezi kubadilisha sura ya kitu ambacho Festo alifanya akiwa duniani. Naweza nikahubiri nikapasho. Sisi wachungaji tuna falsafa zetu bwana, namna kwa kurudisha watu. Hata nikiweka maiti hapa nikawa mpole, watu wote wakasema anaenda mbinguni, lakini ukweli unabaki pale pale, ukweli unabaki pale pale. Siku moja nikawaambia watu hivi, kuna mtu mmoja hapa ambaye ni kichaa. Ulime mahindi ya kwako, upande, upalilie, si ndivyo jamani? Uvune. Sasa kuvuna, mwingine anakuja kukupa maelekezo, anakuambia gunia tatu uuze, mbili weka. Inawezekana hiyo kitu? Utamwona huyu mtu kichaa. Mungu ndio mwenye malengo na maisha yetu. Lazima tufuate ule mpango Mungu ametuweka wapi duniani. Hatukizikwa Kikristo, kama hukutubu nini dhambi, mbingu hamna. Ningekuwa na watu wa kanisani wangesema amina basi. Amen. Mbingu hamna.
Hata tungeimba nyimbo toka asubuhi mpaka jioni, mbingu hamna. Yesu ndiye njia, kweli na nini jamani? Na uzima. Huwezi kwenda mbinguni bila kutubu dhambi. Wengine tukiongea hapa tayari wamekasirika. Kwa hiyo wewe mchungaji unataka kujiona wewe mtakatifu sana. Sikiliza, ndani yako yuko mgambo, yuko askari humo ndani tayari amekwambia wewe kwamba wewe si unaiba wewe, wewe unatembea na mume wa mtu wewe, mbinguni uendi. Kwa tukikasirika, kuna askari huko ndani amekwambia hayo maisha unayoishi mbinguni ufanye jamani, uendi. Na Biblia inasema kama hakuna jambo linalotushtaki ndani yetu, tuna ujasiri wa kwenda kwenye kiti cha nini jamani? Cha enzi. Kama hakuna jambo lolote linalokushtaki ndani yako, wewe mbinguni ni kwako. Lakini kama unajua kuna jambo linakushtaki, hebu nakupa ushauri. Mzee wangu mwenyekiti wa halmashauri amesema ukikuta umevuka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, si ndivyo? Ikafika Jumapili ukaanza Jumatatu, ujue ni ziada. Kuna watu hapa tuna miaka zaidi ya 50, hatuna haki zaidi ya wale waliokufa mapema. Yesu ana tabia moja, alisema kuna mtu mmoja alikuwa na shamba, akapanda mti lake likubwa, alafu akitegemea kuvuna matunda. Sasa kila siku mlinzi anakuja anasema, wewe mzee, ule mparachichi bwana hauzai bwana, hebu tukate bwana, tukate. Alafu mlinzi anasema, naomba mwaka huu tupalilie kidogo, labda mwakani utafanya nini jamani? Utazaa. Yesu alitoa huo mfano. Tunaishi kwa neema. Yanapokuta wewe ni mzima, acha kulinga, acha kukasirika tunapoongea. Tunaishi kwa nini jamani? Kwa neema. Na Mungu ametupa huu muda wa ziada tufikirie jambo moja tu, TOBA. Sio kusali, sio kujificha kwenye kwaya, sio kujificha kwenye uchungaji, sio kujificha kwenye waskofu. Tunawekwa hai tutengeneze aliyosalia. Siku moja nikawa namwambia mtu mmoja, ni mzee mwenzangu kama mimi. Sasa wazee mnisikilize. Wazee mpo jamani, wazee si tupo jamani. Nikamwambia mtu huyu hekima ya kawaida. Nikamwambia ndugu, ukikuta umevuka miaka 40 kwenda 50 kwenda hapo juu, ni miaka ya kurekebisha na kuacha mambo yote ya kitoto. Kwa nini? Alikuwa na miaka 50, alafu tuna kesi ya kusema amezaa nje ya nini? Nikamwambia sasa ndugu, hizi ni mambo za kusuluhisha vijana wa miaka 25, 30 hapo ndio unasuluhisha. Dogo, ulienda nje huko. Sasa miaka 50 baba, unazaa nje. Hata katoto kenyewe hutakatendea nini? Maana kakifika 50, 20, wewe una 70. Yule jamaa kana anaangalia usoni. Kwa kuna wazee mko hapa, watakuita babu kwa sababu huna akili. Naomba, unajua kutokuwa na akili sio tusi, si ndivyo jamani? Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa wakikuita mjinga usikasirike, wala sio tusi, ni cheo cha kujichagulia wewe. Yaani hicho ni cheo. Tukisema mtu huyu ana hekima, umejichagulia nini jamani? Cheo. Tukisema ni mpumbavu, hatujakutukana, si ndivyo? Umejichagulia wewe mwenyewe. Hekima yangu naotaka tuache tunapoweka mwili hapa. Tubuni watu wa Mungu. Tutubu nini jamani? Dhambi. Siku zetu sio nyingi, na tukubali kuishi nuruni. Siku zetu sio nyingi. Mwakasege yuko hapa saizi, mwili uko hapa. Alipopumba tu macho akasema, hey, si tutwalile. Saa hiyo hiyo alitokea mbele za Mungu. Yaani saa hiyo hiyo, kama kuna mabaya alikuwa anafanya yalimfuata. Kama alikuwa unajua tunawaambia watu kila mtu ana kwao. Hapa tuko wengi kweli hapa, si ndivyo? Lakini kila mtu ana kwetu, si ndivyo? Kuna mtu hapa tabakia hapa tukimaliza mazishi hapa. Ndio maana mwenyekiti amechukua hekima, jamani, tule. Tukizika kila mtu anaenda kwao. Sasa sikiliza, walevi wana kwao, Wachawi wao. Mbona mnakasirika? Si mistari. Wasengenyaji wana, wenye mazindiko wana, walokole wana, wenye dhambi wana. Kwa hata nikijifariji niseme, hey, jamani Mungu anatupenda wote, ni kweli anatupenda, lakini kila mtu ana wao. Sasa jifikirie, ukifika hapa kwenu ni wapi? Utakapofika hapa utaenda wapi? Binti watakwambia baby, chocolate, kande, sweet, nini, watakwambia kila. Ukifika hapa una kwenu. Kaka, vijana watakumamaikia, utajiona superstar. Ukifika hapa una kwenu. Na waombea dua kwa Mungu, kabla hujalala na kufumba macho, kumbuka kutubu dhambi yako. Mungu abariki neno lake. Asante.